Wakati nimeketi pale, rafiki yangu, wewe umekuja na papara ya andiko hili kwamba sisi Waislamu tunakosea.
Twende. Ni mnakosea.
Subiri, hebu mpe mic. Sitaki kupigana kelele na wewe. Wewe mwanafunzi mdogo. Wewe umekuja kukosoa Waislamu kwamba hawa Waislamu wanakosea kwa kutoa viatu msikitini.
Ndiyo.
Nikasubiri andiko kwamba kutoa viatu msikitini makosa. Wewe umenipeleka katika Yeremia 2:25 inasema tu zuia mguu wako usikose kiatu. Nikakuuliza swali wapi? Kwa sababu nataka kujua ni msikitini, ni chooni, ni kitandani, ni sitting room. Mimi nataka uniambie ni wapi kwa maandiko, sio kwa kichwa. Mrudishie mic. Mi utanipeleka hivi,
Asante. Ujumbe ni kwamba
sio ujumbe. Wapi
ujumbe wa Yeremia anasema ya kwamba suia mguu wako usikose kiatu.
kiatu? Wapi?
Ina maana kwamba kulingana na muktadha wa Yeremia ni kwamba ni lazima utembee na kiatu chako, hauruhusiwi kutoa.
Haizungumzii kutembea.
Ngoja kidogo mwalimu, mwalimu tu.
Angalia neno, subiri kidogo rafiki yangu. Neno kutembea unaweka it's missing in the text. The word kutembea in the text is missing. Sisi tunachoangalia tunachoangalia ni ibada, hatuko general.
Yes. Yes.
Ushasikia?
Nimekuelewa. Sasa let me come with this.
Subiri nikuulize swali. Wewe kwa kitanda unaendana na viatu?
Aha, na, eh?
Unalalanga na viatu?
Mimi silali na kiatu.
Na andiko nasema usikose nini?
Sijaambiwa sijalala nayo.
Unaona eh? Kwa hiyo ukitumia akili unajua kwamba
Ngoja kidogo. Quran ndiye aliyekuwa adui wa Jibrili. Kwa hivyo ina maana kwamba aliyekuwa adui ya Jibrili huyo ni shetani, ndiye aliyeteremsha Quran. Hiyo ni shaka namba moja ambayo naweka katika Quran.
ngoja kidogo. Wapi adui wa Jibril ni shetani?
Yes,
Andiko adui wa Jibril ni shetani.
aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi huyo ndiye aliyeteremsha Quran.
Hiyo ni so simu unasoma Qurani ndio hiyo. Mwalimu, hebu nisomee tena hiyo Qurani.
Quran moja, nami najua kusoma, inasema ya kwamba anayemfanyia ushinde Jibrili, anayempinga Jibrili ndiye aliyeteremsha Quran.
Wewe unatusomea simu na Qurani ndio hiyo. Haya, soma Qurani mbele. Haya. Aha. Ah, imeandikwa hapo hivyo ama unaleta Qurani yako mpya hapa Kilgoris?
Tafadhali mwalimu, hata Quran ndio hii.
Qurani ndio hiyo hapo.
Hii ni Quran na hii ni Quran.
Usitufasirie. Ah, hiyo ni simu rafiki yangu. Ah, rafiki yangu, hii ni simu. Qurani hiyo, angalia.
Nataka mwalimu wangu nikwambie, hiyo ndiyo shaka ya kwanza katika
Ha, angalia rafiki. Ah, ngoja. Ndio hiyo Qurani, soma hapo rafiki yangu. Wewe unanionyesha simu na Qurani ndio mbele yetu. Alafu nataka kutufasiria kitu iko kule hatujui umetoa wapi.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumba.
Vipi kuhusu kanisa? Hali wakati wa Yesu mwenyewe kulikuwa hakuna sehemu inaitwa ya ibada kanisa, sehemu ilikuwa ni msikiti. Sasa ibada tujifunze kwa Bwana Yesu, kwa sababu Bwana Yesu ndiyo mkweli. Bwana Yesu anatuambia jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Yeye alikuwa ni mwalimu mwema. Sasa Bwana Yesu unatufundisha nini kuhusu maneno ya ibada? Anasema maandiko yako katika Luka 4:8. Inasemaje? Tujifunze kwa Yesu, tuache maneno mengi za kichwa. Oh, sijui ilienda ikakuwa, tunataka kuenda kusujudu. Saa hizi ni wakati wa ibada, ndio.
Haya. Ngoja kidogo. Subiri, subiri.
Ngoja usomewe andiko tujifunze kwa Yesu kabla tuende ibada, alafu kisha tutarudi hapa, utatufundisha mengi.
kidogo. Kama mwalimu, kama unasoma mambo ya Yesu, wewe unaamini Yesu? Wewe unaamini Yesu?
Waislamu tunaamini manabii wote tu, sio Yesu peke yake.
Wewe basi leo nitakwambia takbiri kama unaamini Yesu.
Manabii wote, mitume wote tunawaamini.
Ninakubali kama unamwamini. Soma sasa.
Ah. Sasa huyu mimi natamani kumsalimia sana.
Huyu ndio utamsalimia.
Hebu nipatie huyu, ndio mimi nataka salamu yake.
Ehe,
Sababu namuona huyu ndo napendanga kama hao.
ndio wazuri.
Ngapi sasa?
Luka 4:8.
4:8. Alafu uje unipatie.
Ndio
4:8.
inasemaje mwalimu?
4:8.
Ndio.
Inasema hivi.
Ehe,
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
mpatie mic.
Tukusikilize wewe ama tumsikilize Yesu?
Ni sawa, mimi ni mjumbe wa Yesu.
Tulia, tulia kidogo.
Mimi ni mjumbe wa Yesu.
Bwana Yesu anatuambia imeandikwa tufanye vipi?
No, ongoja nisome na mimi hii fungu. Tafadhali.
Bwana Yesu, nasema hivi, Bwana Yesu ametufundisha kwamba imeandikwa tufanye nini?
Yes. Unajua mwalimu,
Mwalimu, hebu njoo msalimie kidogo.
wacha kutukoroga, twende polepole. Nimesema Yeremia 2:25. Hakuna mahali tumeruhusiwa tutoe hata kwa msikiti tutoe viatu.
Sawa, asante.
Nisomee Yeremia tafadhali, si usome?
Asante, asante. Unajua huyu ni mzuri na mimi hupenda watu kama hao. Soma hii Yeremia yake 2:25 tusaidie.
Soma tafadhali. Asante. Mimi nitakaa na wewe, sina shida. Soma.
Naam.
Wewe ndio mzuri, tutachukua kanisa yako yote.
Naam.
Umesema Yeremia ngapi?
Ningepata mwalimu ingekuwa mzuri.
2:25.
2:25.
Sababu kuna tunataka kwenda msikiti, imamu atatangulia arudi inshallah, alafu mwingine, alafu mwingine.
Haya, 2:25 andiko yake.
Sasa 2:25. Alafu mpatie.
Mwenyewe hataki kusujudu.
Huyu ni mzuri.
Haya, 2:25 Yeremia.
Huyu. 2:25.
Zuia mguu wako usikose kiatu, na koo yako isiwe na kiu.
Mpe. Mpe.
Kwa hivyo maandiko yanasema zuia mguu wako usikose kiatu.
Maana yake
Maanake hauruhusiwi kutembea bila kiatu.
kuna neno kutembea hapo.
Aha.
Kuna neno kutembea.
Hata kama ni kutembea ili aha.
Sio hata kama. Sikiliza swali langu.
Imesema, wacha nisome tafadhali.
Angalia, angalia rafiki yangu. Ngoja kidogo rafiki yangu.
Wacha nisome tafadhali.
Niangalie mimi vizuri.
Ninakuangalia tena vizuri.
Unaniona vizuri?
Tena vizuri sana mwalimu wangu.
Nisha deal na walimu wako, sio wewe.
Aha. Asante, nami ni mwalimu mdogo, twende.
Ushasikia? Ushasikia?
Yes.
Sikiliza swali langu.
Aha.
Zuia mguu wako usikose nini?
Usikose kiatu mguu wako popote uendako, hata wewe una viatu.
Wapi? Wapi au wapi hapo? Kuna neno uendako hapo?
Si wamesema hata tafadhali mwalimu, twende hivi mwalimu.
Hebu rudia. Rudia. Rudia.
Twende.
Rudia.
Soma mwalimu.
Inasema hivi, narudia kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Zuia mguu wako usikose kiatu.
Ehe. Ehe. Mpe wapi?
Aha, ngoja kidogo. Nataka nikuongezee fungu hili ili uweze kuelewa.
Usiongeze hapo, usiruke.
Mwalimu, ngoja mwalimu.
Usiruke.
Mwalimu.
Andiko, ngoja.
Wakati
Wakati nimeketi pale rafiki yangu, wewe umekuja na papara ya andiko hili kwamba sisi Waislamu tunakosea.
twende. Ni mnakosea.
Subiri, hebu mpe mic. Sitaki kupigana kelele na wewe. Wewe mwanafunzi mdogo. Wewe umekuja kukosoa Waislamu kwamba hawa Waislamu wanakosea kwa kutoa viatu msikitini.
Ndiyo.
Nikasubiri andiko kwamba kutoa viatu msikitini makosa. Wewe umenipeleka katika Yeremia 2:25 inasema tu zuia mguu wako usikose kiatu. Nikakuuliza swali wapi? Kwa sababu nataka kujua ni msikitini, ni chooni, ni kitandani, ni sitting room. Mimi nataka uniambie ni wapi kwa maandiko, sio kwa kichwa. Mrudishie mic. Mimi utanipeleka hivi,
Asante. Ujumbe ni kwamba
sio ujumbe. Wapi
ujumbe wa Yeremia anasema ya kwamba zuia mguu wako usikose kiatu.
kiatu? Wapi?
Ina maana kwamba kulingana na muktadha wa Yeremia ni kwamba ni lazima utembee na kiatu chako. Hauruhusiwi kutoa.
Haizungumzii kutembea.
Ngoja kidogo mwalimu.
Angalia neno, subiri kidogo rafiki yangu.
Mwalimu tu.
Neno kutembea unaweka it's missing in the text. The word kutembea in the text is missing. Sisi tunachoangalia tunachoangalia ni ibada, hatuko general.
Yes. Yes.
Ushasikia?
Nimekuelewa. Sasa let me come with this.
Subiri nikuulize swali. Wewe kwa kitanda unaendana na viatu?
Aha, na, eh?
Unalalanga na viatu?
Mimi silali na kiatu.
Na andiko nasema usikose nini?
Sijaambiwa sijalala nayo.
Unaona eh? Kwa hiyo ukitumia akili unajua kwamba subiri, subiri, subiri.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo mwalimu. Ngoja kidogo mwalimu. Mwalimu.
We ngoja ngoja rafiki yangu.
Yes sir.
Mimi nimekwambia hivi, mimi ni mwalimu na nimedili na walimu wako.
Twende.
Andiko unayotumia haifanyi kazi.
Aha.
Nataka udhibitishie hawa kwamba msikitini hatufai kutoa viatu.
Eh. Aha.
That's the point.
Okay. Okay, hoja nikuje namna hii. Mwalimu, wakati nilisimama na hoja moja ambayo iliniinua mori sana. Moja, mkasoma Korani 2:2, mkasema hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Mkaleta kwa mwalimu wangu ya kwamba athibitishe kitabu hicho. Nami nataka nithibitishe ya kwamba kitabu hicho mnayosema haina shaka ndani yake. Basi hoja niwapatie shaka mara moja. Hiyo Korani 2:97. Soma mwalimu wangu.
Haya,
Korani 2:97. Soma.
mpe huyo.
Soma Korani tafadhali.
Mpe. Sasa subiri mwalimu.
Maneno ya viatu amefanyaje? Kwa sababu hana nini?
Ametoroka, hiyo amefuta. Haya, hana ushuhuda yoyote, hana ushahidi hakuna.
Hana ushahidi. Sasa amerudi ya kitabu, nataka kuonesha iko na shaka. Mimi sijakuuliza mambo ya kitabu. Mimi nilichosimama hapa ulikuwa na mori bure. Kwa sababu wewe nimekwambia mwanafunzi mdogo, sisi tuna dini na walimu wenyu na tunawaangusha na wanasilimu. Sasa itakuwa unakuja hapa na jazba. Mwalimu, kabla ya kusoma hiyo 5:14 kwanza, hiyo tushamaliza sharuka.
Naam. Amalize ya viatu.
5:14 Yoshua. Wewe usidanganye watu hapo wasitoe viatu wakati Mungu anaamrisha viatu itolewe.
Yoshua 5:10.
Nyinyi ndio wachungaji ambao mnakula pesa za watu bure. Tafuteni kazi, enda uze ndizi, uza mananasi, uza nini, mwache kula pesa za Wakenya bure. Huyu namna gani lakini?
Twende pole pole mwalimu.
5:14 Yoshua.
Ndio hiyo.
Twende.
Hapa ni msema kweli tu, si maneno ya kichwa.
Usije hapa tu oh, makosa, ukitoa tunza viatu mguu wako, wapi? Huna ushahidi.
5:14, mchungaji asikie leo peupe mchana live live. Akasema, lakini nimekuja sasa, niliamiri wa jeshi la Bwana
Ndio. Nimekuja sasa. Mimi ni amiri wa jeshi la Bwana, bi maana malaika amekuja, twende.
Yoshua akapomoka kiuso uso hata nchi,
Yoshua huyu anasujudu na ni malaika, ni nani? Ni mtume Yoshua ambaye, subiri mwalimu taratibu. Yoshua ambaye ni mtumishi wa Musa anasujudu na yuko na viatu, amesujudu hivi na viatu. Twende.
naye akasujudu.
Ndio amesujudu lakini na viatu. Twende.
Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Ndio. Twende.
Nimalize andiko, ngoja nimalize andiko. Aniambia nini mimi mtumishi wake?
Twende.
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua,
Huyu amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua,
vua, tusome na wewe hapa, angalia mchungaji, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
vua. Kwa nini? Ni nini? Hii ni kitu iko, wenye akili wanaelewa. Mahali patakatifu vua viatu, mahali ambapo si patakatifu vaa na tembea na viatu, chooni ingia naye viatu. Unaona? Ukiona, subiri mwalimu.
Mwalimu wangu,
Ngoja.
Acha pressure.
Maandiko sio jazba.
Tutasoma mpaka jioni.
Maandiko ni elimu, sio jazba, sio mori. Ushasikia? Wewe nilikutaka udhibitishe kwamba Waislamu kwa kuvua viatu wamekosea, haujathibitisha. Mimi nimethibitisha kwa Yoshua mtumishi wa Musa kwamba alisujudu na viatu, akaamrishwa kwamba avue viatu, sababu hapo ni sehemu takatifu. Ndio naeleza watu kwamba sehemu takatifu lazima uvue viatu, na Waislamu tunaamini kwamba msikiti ni sehemu takatifu, lakini wewe unaamini kwamba kitanda ni sehemu takatifu, unavua viatu, lakini kanisani sio takatifu, unaingia na viatu. Ndiyo maana yake.
nipe mic.
Haya, mpe sasa.
Nashukuru sana. Naomba unisomee Korani nilikuambia.
Haya, sasa hii tushamaliza, ishaeleweka. Sasa twende pale.
Kwa sababu 297 soma.
Haya,
Haya, ya viatu kwanza, hiyo ni technical knockout. Sasa tunaanza another topic 297, si ndio hiyo?
haya, viatu tushamaliza.
Haya, bismillahir rahmanir rahim.
Sasa tutoke. Ndio.
Sema anayemfanyia ushinde Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana kwa kusoma vizuri mwalimu wangu, ya kwamba nisome fashion yangu hili ili ieleweke vizuri. 297.
Hao pasta nyinyi jadharini na yeye sana.
Asante. Aha.
Shawaambia Wakenya. Haya. Tadanganywa hapa, msitoe viatu na mnadanganywa. Pesa zinakuliwa tu.
Soma.
Haya, bismillahir rahmanir rahim. Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril Basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, inayothibitisha yaliyokuwa kabla yake na ni uongofu na bishara njema kwa waumini.
Asante. Inaonyesha kwamba Korani 2:97 inasema kwamba aliyekuwa adui wa Jibrili ndiye aliyeteremsha Korani. Ni mimi naamini Jibrili ni malaika wa Mwenyezi Mungu, na huyu aliyeteremsha Koran ndiye aliyekuwa adui wa Jibrili. Kwa hivyo ina maana kwamba aliyekuwa adui ya Jibrili huyo ni shetani, ndiye aliyeteremsha Koran. Hiyo ni shaka namba moja ambayo naweka katika Koran.
Ngoja kidogo. Wapi adui wa Jibril ni shetani?
Yes,
Andiko adui wa Jibril ni shetani.
aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi huyo ndiye aliyeteremsha Koran.
Hiyo ni simu unasoma Qurani ndio hiyo. Mwalimu, hebu nisomee tena hiyo Qurani.
Koran moja, nami najua kusoma, inasema ya kwamba anayemfanyia ushinde Jibrili, anayempinga Jibrili ndiye aliyeteremsha Koran.
Wewe unatusomea simu na Qurani ndio hiyo. Haya, soma Qurani mbele. Haya. Aha. Ah, imeandikwa hapo hivyo ama unaleta Qurani yako mpya hapa Kilgoris?
Tafadhali mwalimu, hata Koran ndio hii.
Qurani ndio hiyo hapo.
Hii ni Koran na hii ni Koran.
Usitufasirie. Ah, hiyo ni simu rafiki yangu. Ah, rafiki yangu, hii ni simu. Qurani hiyo, angalia.
Nataka mwalimu wangu nikwambie, hiyo ndiyo shaka ya kwanza katika
Hao, angalia rafiki. Ah, ngoja. Ndio hiyo Qurani, soma hapo rafiki yangu. Wewe unanionyesha simu na Qurani ndio mbele yetu. Alafu nataka kutufasiria kitu iko kule hatujui umetoa wapi ni
aliyemfanyia ushinde Jibrili, kwa kuwa ndiye aliyemletea mtume na Nabii Muhammad.
jinani. Ehe, kuisha kwa kuwa nini?
Aha.
Eh. Unaona sasa?
Mtume Muhammad, ngoja kidogo.
Yaani mimi nakwambia ndio pastor. Wewe unakuja onesha shaka ya Qurani. Rafiki yangu. Hii mambo mnaenda kufundishana kule, mnadanganyana kule, subiri.
Aha.
Asubuhi tuko hapa.
Ngoja kidogo mwalimu. Jibu ni kwamba anayekuwa kinyume na Jibrili, kwa lugha nyingine, ndiye aliyemteremshia
Andie yako soma hapo, kwani hapo ndio?
Mwalimu wangu,
Ah, sio mwalimu rafiki yangu, Qurani mbele yako.
mwalimu wangu,
Angalia hapa sio kanisani, unasoma maneno hivi unasema vile.
na ni sawa
Hapa soma Qurani mbele yako.
kama uamini hiyo, kama uamini hiyo, na hii ni Quran.
Ah, siamini ndio hiyo hapo. Ah, rafiki yangu. Hapa mwalimu, chukua somea watu.
Mwalimu wangu, lugha ya Kiswahili inangoja anayemfanyia ushinde Jibrili.
Ah, ngoja ngoja. Ngoja. Ah. Mpe.
Jina ushinde ni nani?
Wewe unakuja jenga hoja kwa hewa. Huwezi jenga nyumba kwa hewa, inawezekana?
Ushindi ni nani?
Chukua hiyo mic, soma hiyo aya ilivyo. Usiongeze, usipunguze. Wewe unataka kuchezea nani mchezo hapo? Mbona unataka kuchezea? Mimi nimesema hivi, kanisani soma andiko, ongeza maneno ya uongo, itisha Wakristo sadaka, kula. Hawatakuuliza. Lakini hapo usisome Qur'ani uongeze maneno ya uongo, tutakuuliza.
Bismillahirrahmanirrahim.
2:97 soma ilivyo.
Sema anayemfanyia ushinde Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi ni bure.
Ndio. Twende. Hapo kuna neno aliyemletea Jibril utume ni adui wake.
Hakuna.
Unaongea vitu gani? Wewe danganya Wakristo, chukua sadaka yao, kula. Waislamu tuna akili yetu.
Tulia, tulia.
Mwalimu, huyu bwana alikuja mbele anasema anataka kuenda na hajamaliza hoja yake.
Ngoja. Oh, nataka niseme hivi. Ngoja.
Hebu mpe aseme.
Hoja ya pili ambayo imenifanya nitoe shaka katika kitabu cha Korani.
Hakuna shaka umeleta.
Shaka nyingine ni
Hakuna nyingine, sema unajaribu ingine. Ile umekushinda, leta ingine.
sura ya 71.
71.
71. Fungua mwalimu wangu.
Ile ya kwanza imekufa, haya nyingine sasa ana Google.
Haijakufa. Mimi si Google.
Pastor Google.
Mimi siwezi Google.
Wewe ni Pastor Google.
Mimi hakuna siku.
Wewe Google tu.
Nami nimesomea hii, si ati sijui kenye nasema.
Ah, rafiki yangu umesoma nini? Wewe soma kwanza Ukristo.
Wewe soma bwana.
Uislamu huwezi.
Yeah?
Wewe sasa unataka kudanganya watu hapo umesoma Qurani.
71 kabisa kabisa.
Alafu unakuja kuongea maneno ya kichwa pale na Qurani iko mbele yako.
Ah, tu sijali, usijali, sijali. Sijali.
Haya 71 ngapi?
Umefika 71.
Ngapi?
Sasa na aya ya kwanza hadi ya 4. Soma.
71
Aya, bismillahirrahmanirrahim.
1 mpaka 4.
71 1 mpaka 4.
Ndio.
Hakika sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake, ya
Ndio.
72 tafadhali, 72.
kwamba anataka 72.
72.
Haya.
Sura Al-Jin. Soma sura Al-Jin.
Haya, soma sura Al-Jin. Pastor Google.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Ndio. Ndio. Ehe. Nini? Kabisa. Kabisa. Tumeamini. Aha. Haya, mpe. Ndio. Haya, mpe. Aha.
Asante. Korani inajielezea vizuri ya kwamba kuna kundi moja la majini ambalo limelisikiliza Korani na likaamini.
Inasemaje? Kundi moja likasema, likasemaje?
Tafadhali wacha nisome, nisiweke maneno yangu.
Usiweke maneno yako.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Aha, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza Korani.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo kwanza mpaka hapo kuna maneno hapo natia shaka.
Wewe unatia shaka. Kwani kusikiliza Qurani ni shaka?
Likasema, sikia, likasema hakika tumesikia Korani ya ajabu.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo wanaotoa witness hapa ni majini wamesikiza Korani. Kwa hivyo kitabu hicho inaonekana wanajua zaidi na wameamini, inaongoza katika wokovu, ongofu.
Wakasemaje? Nani hao? Ehe.
Kwa hivyo tumeamini wala tutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Tumefanyaje? Aha. Aha.
Ina maana kwamba majini wanasema ya kwamba tumesikia Korani ndio na tumeamini, lakini hatutamshirikisha mtu yoyote na
Ndio. Kabisa. Na nani? Na nani?
Aha, mtu yoyote na Mola wetu.
Kwa hivyo
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
ndio. Hana.
Hakujifanyia mke wala sitaki niende pale. So kwa ufupi, ngoja kidogo.
Hayutaki enda hapo. Enda hapo, hakujifanyia nani? Teremka.
Nitateremka.
Haijaisha, teremka. Ngoja, ngoja, ngoja. Hakujifanyia nani wala nani?
Nilikuwa nasoma mpaka 3.
Basi huyu atanisomea tu.
Aha, atakusomea haina shida.
Bado unatoroka atasoma.
So nataka kusema hivi. Kwa hivyo mimi ni venye ninasoma Qur'an na naelewa kwa elimu yangu kidogo.
Ndio.
Ha? Hata yenye nilienda nayo chuo.
Ndio.
Ina maana kwamba Qur'an ni kitabu cha majini.
Sio
Maana majini wamesilimu wakaamini.
ulete Hiyo sasa umeongeza kusema.
Sijaongeza. Wakasema tutashirikisha mtu yote wala na Mola wetu.
Sasa hiyo ndio uchungaji sasa.
Hiyo ni uchungaji.
Hiyo ndio ile ya kule kanisani. Lakini hapa ni maandiko. Mpatie wenyewe.
Wangu saisha Qur'ani hapo.
Lete Qurani yetu, ache irudi hapo. Kwani wewe nini? Si nimekupa muda ama bado? Ama unataka zaidi? Kama unataka zaidi nikuongezee.
Mwalimu wangu, kitabu kimeeleweka.
Unataka muda zaidi ama? Kwa hiyo tufunge.
Kitabu kimeeleweka ya kwamba Qurani inahusisha hata majini.
Kwa hiyo tufunge. Inahusisha ni yako.
Yes, na majini wameamini na wamesema tutashirikisha mtu yoyote.
Ape mwalimu wangu pale. Mpatie ule, mpatie ule. Ile andiko siko straight.
Shaka la tatu, mimi nilikuwa nataka shaka.
Peana pale tusome.
Shaka la tatu ni 700 400 204.
Hakuna, peana huyo. Peana pale, acha woga.
700 204.
Mwalimu wangu chukua hiyo mic, wewe unaleta mchezo hapa. Usilete mchezo. Wewe unaleta 70 unasema hapa maneno hakuna. Watu wa Kilgoris watoke hapa na propaganda yako. Nimekwambia propaganda peleka kanisani, chukua sadaka wa Kristo enda nayo. Hawatakuuliza. Mwalimu, hebu nisomee 72:1 mpaka 3 4. Hati hapa, oh, hii Qur'ani kitabu ya majini. Hakuna andiko kama hilo. Wale wamesikia, kwa sababu majini si vipofu, si viziwi. Wanasikia maneno ya Mungu. 72:2 3 1 mpaka 3.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Aya sura ya 72 aya ya kwanza.
1 mpaka 3 haraka haraka. Alafu ngue Mathayo 4:1 wekange hapo. Wewe unaongea mambo ya majini utatuambia hapo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Twende. 72.
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa
Subiri kwanza, sema maneno, sema nani anaamrishwa. Subiri, mimi nafundisha watu. Yeye aliongea na huyu hata dialogue hajui na hawezi. Kwa hivyo I cannot dialogue with him because he does not know what dialogue is. Wewe unataka uongee, uweke watu maneno ya kichwa, ufunge, utoke uende. That's not the way to go about dialogue. Wacha nikufundishe. Unaona eh? Kwa hiyo si hatuna shida. Mwalimu haraka haraka ongeze.
aya imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema,
Unaona kundi moja, kwa hiyo kuna makundi mengi. Kuna makundi mengi. Sasa kuna moja katika kundi ilisikia Qur'ani, kundi hilo ikasema.
Hakika
Swali, subiri, swali. Je, majini ni viziwi ama wanasikia?
wanasikia,
Wanasikia. Ndio unaona maana yake wakati Yesu alipotoa mtu fulani, majini walikuwa 70. Yesu aliwauliza jina yenu nani? Wakasema Legioni, kwa sababu wanaongea na wanasikia. Sasa wakisikia Qur'an ndio maajabu, wakati kabla ya Qur'ani kwa Yesu amesikia. Likasemaje?
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu,
Hakika wenyewe wanakubali kwamba hiyo maneno wamesikia si ya kawaida na maneno hayo ni ya ajabu. Twende.
inaongoza katika uongofu.
Wanakubali kwamba hiyo Qur'ani inaongoza katika uongovu, si kusema inatuongoza, sababu huyu anataka kuleta propaganda kwamba Qur'ani ya majini, maneno yake ya kichwa. Twende.
Kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Kwa hiyo kwanza wameiamini, hatutamshirikisha kwa sababu hao majini walikuwa wanafanya shirki. Twende.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Na hakika wanasema utukufu wa Mola wao umetukuka. Kwa nini?
Hakujifanyia mke
Unaona, hao walikuwa ni kikundi mbaya, walikuwa wanasema Mungu ako na mke na pia kwamba Mungu ako na mtoto.
wala mwana.
Kwa hiyo majini walikuwa wanasema kwamba Mungu ako na mtoto. Wangapi wanaamini Mungu ako na mwana hapa? Unaona watu wanaweka kima. Unaona? Imani sawa na majini. 3:11 Marko.
Marko 3:11
Naam.
ambayo inasema hivi, 3:11 kitabu cha Marko inasema, na pepo wachafu.
Ngoja, ngoja, achie tu hapa. Ndugu ametoroka. Wacha niweke wazi. Mandugu zetu, huyu ndugu yetu amesema kwamba Waislamu wanafuga majini. Na ndugu yangu Sheikh, nisomee Qur'ani 51:56.
Naam, inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Akasema, sikuwaumba majini na watu
Mungu anasema sikuwaumba majini. Angalia, Mwenyezi Mungu ameanza na majini. Sikuwaumba majini na watu ambao ni sisi,
illa waniabudu,
ila waniabudu. Kwa hivyo majini wameamrishwa nini mwalimu? Kumwabudu Mwenyezi Mungu.
kumwabudu Mwenyezi Mungu,
Na wanadamu wameamrishwa nini? Kumwabudu Mwenyezi Mungu.
kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Wakati hali ni hiyo, watu wote Mwenyezi Mungu amewaamrisha wote wamwabudu.
Na kuna mzee pale alikuwa anataka swali, sijui ameenda wapi jameni. Alienda wapi? Ni wewe? Keti hapo.
Kuja baba, kalia hapa. Kuja.
Keti hapo. Kuja uketi.
Kuja, kuja kalia hapa.
Pale nani ako na swali hapo? Keti hapo.
Mwingine yoyote ana swali kwa Waislamu?
Nani mwingine? Kuna lakini haikuwa huyu. Kuna mzee alikuwa anang'ang'ana pale anataka swali.
Swali yoyote,
Rafiki yangu uko na swali?
swali kwa Waislamu.
Una kaa usiende. Na hapo marafiki zangu nani ako na swali? Keti, keti. Keti tu hapo. Enda tu keti, usiogope. Lakini usiende. Ha? Hapo ehe. Na ule uko na nyekundu, keti pande huu. Wewe tu. Au huyu ameweka sweta kwa shingo, wewe kuja uketi hapo. Hapo. Siogope. Eh? Sasa kabla nikuulize, keti hapo kwanza urest kidogo. Nitakuuliza, hebu patie huyu mzee wangu kwanza. Rafiki yangu habari gani?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Geoffrey.
Geoffrey.
Yeah.
Ah, Muislamu si ndio?
Hapana.
Mkristo wa kanisa gani?
Yeah. Catholic.
Wewe ni Mkatoliki.
Yeah.
Wakatoliki wazuri ndio waanzilishi wa dini, ndio waanzilishi wa makanisa.
Kweli.
Makosa yao tu kidogo kama 3 ama 4 peke yake, lakini wakitoa hiyo wanakuwa watu wazuri kabisa. Pale kwenye mnakuwa na masanamu sanamu ya Maria na ya Yesu.
Yeah.
Maria kama amebeba Yesu. Na Mungu anasemaje kuhusu masanamu?
Sielewi sana.
Uelewi na wewe ni Mkatoliki
Siendangi sana kanisa.
sana, uendangi hata wacha tu kabisa, uendange msikiti.
Ah. Yeah.
Ha?
Yeah.
Uko tayari kwenda msikiti kabisa?
Kabisa. Yeah.
Haya, kwa hiyo uko tayari kusilimu?
Si leo, labda kesho.
Ah, saa hizi mimi naenda kesho. Silimu saa hii uende msikiti, kwa sababu pale Katoliki watu wanaabudu masanamu na ni kweli. Ile sala ya Maria unaweza kuniombea? Nisikie.
Salamu Maria.
Labda kwa lugha, lakini kwa Kiswahili sielewi sana.
Hebu ongea kwa lugha gani ya Kikuyu?
Kirasha. Kirasha.
Kirasia. Ha? Yaani Kikisii siku zimekuwa Kirasia. Ah, nyinyi naye mnajua kienda Kisumu kule huko United Kisumu, United Kingdom. Eh? Sasa tena kumbe Kikisii imekuwa Kirasia. Ah, sasa nyinyi mnatubagua sasa hapo. Sasa hebu niambie basi Kirasia, alafu nitafsirie kidogo. Nisikie. Sasa unasema Maria mama wa nani? Eh?
Mama Yesu.
Ah, amsemangi mama wa Yesu, wewe sema kweli, usidanganye hawa watu wote wana akili. Maria mama ya nani?
Wa Yesu bado.
Ah, msemangi hivyo. Wewe si Mkatoliki.
Mama mimi Mkatoliki original.
Hapana. Wakatoliki wanasema Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Kweli uongo?
Kweli.
Alafu nasemaje Yesu? Mbona unabadilishia hapa na kule unatamka Maria mama wa Mungu
Ni kutojua kuelewa mambo ya Kiswahili ya.
ya Kiswahili, lakini Kirashi unajua ni mama wa Mungu, si ndio?
Ya.
Nikuulize swali kidogo tu rafiki yangu, unieleweshe. Maana mimi kidogo sielewi sana, lakini kidogo kidogo. Mungu anaweza kuwa na mama? Mungu anaweza kuwa na mama?
Eh?
Mungu anaweza kuwa na mama?
Yes.
Okay. Katika Torati 5:14 inasema muheshimu mama yako na baba yako. Kweli?
Kweli.
Kama Mungu wako na mama, sawa? Ambaye Mungu huyo ndio Yesu. Kati ya huyo Mungu na mama yake, nani ataheshimu mwingine?
Naomba urudie swali tafadhali.
Kama Mungu atakuwa na mama, na Biblia imesema muheshimu mama yako na baba yako, kati ya Mungu na mama yake, nani ataheshimu mwingine? Umeona eh? Yaani ukicheka inamaanisha ushaelewa, kwa sababu anayeheshimiwa Mungu. Sasa huyo Mungu akiwa na mama, inamaanisha huyo Mungu ataheshimu mama yake ambaye haingii katika akili. Kwa hiyo ili ingie katika akili lazima Mungu akose mama. Sijui ushanielewa.
Nakuelewa.
Na ukisema Mungu ana mama inamaanisha Mungu amezaliwa. Kweli uongo?
Kweli.
Kinachozaliwa lazima kife, kweli?
Kweli.
Mungu anakufa?
Afi.
Hafi. Ushanielewa vizuri eh?
Nimekupata.
Kwa hiyo unaposema kwamba Mungu ako na mama ni makosa. Ama ukaweka sala ya Maria, Maria mama wa Mungu tuombe, a Mungu hana mama. Hiyo makosa ya kwanza ya watu gani? Wakatoliki. Ndio nimesema, nimetangulia kusema nyinyi ni watu wazuri, lakini makosa yenu tu ni tatu nne, ambayo mkiwacha hiyo nyinyi mnakuwa watu wazuri straight. Kwa hiyo makosa ya kwanza ni kusema Mungu ako na mama, hiyo unamshirikisha Mungu na mnamkosea Mungu. Makosa ya pili, makosa ya ngapi?
Ya pili.
Mwisho umeenda kanisani lini? Mwisho ukienda Katoliki kwenda kuabudu Mungu siku ya Jumapili ilikuwa lini?
Last year.
Last year.
Yes.
Ukae kabisa miaka 10. Hiyo ni kidogo. Mbona ukaa miaka 7? Sasa hiyo last year ulipoenda kanisani Jumapili, ulikunywa kitu kinaitwa divai, kweli?
Kweli.
Ukakula kitu inaitwa sakramenti, kweli?
Sio kula.
Au kula ulikataa?
Eh.
Na ile nini ulikunywa kidogo?
Sio kunywa.
Ulikataa? Wewe ulikataa ukunywa. Kwa nini ulikataa?
Manake sijaokoka sana kamili.
Wewe hujaokoka. Lakini pale watu wanakunywa kweli?
Kweli.
Wanapewa kidogo, si ndio?
Kweli.
Wanaambiwa ni damu ya nani?
Yes.
Na kumbe ni nini?
Kifai.
Divai. Wanakunywa kidogo au mingi?
Kidogo.
Wakikunywa mingi watafanyaje?
Sijui hata.
Ukinywa divai mingi utafanyaje?
Sijui hapo sasa.
Ah, rafiki yangu. Oh, hujui kunywa divai nyingi utafanyaje? Si utalewa? Alafu ukose kujua aje. Wewe upewe chupa 7 hapo ya divai utasimama na mguu yako mbili. Si utalewa? Kwa hiyo kumbe ile kitu wanakunywa pale inafanyaje mwisho? Ukinywa utafanyaje?
Talewa.
Utalewa. Na Mungu amekataza divai, amekubali?
Nimekataa.
Amekataa. Lakini Katoliki mnafanyaje?
Tunakunywa.
Si unaona hiyo makosa ya pili? Ndio sababu nakwambia hama. Wewe umekaa mwaka mmoja. Hiyo mwaka mmoja ni kidogo. Nataka ukae miaka 28.
Yaani ukitoka ukufe kabla hujaenda kule. Umeona makosa ya pili? Nakupa makosa ya mwisho, alafu sasa usilimu nikusilimishe, sawa? Makosa ya mwisho. Ule mzee ako Vatican City, mnamuita nani?
Bob.
Mnamuita nani?
Bob.
Pope.
Yeah.
Kwa Kiswahili?
Yeah.
Kwa Kiswahili mnamuitanga aje? Baba Mtakatifu, kweli?
Kweli.
Si mnamuitanga Baba Mtakatifu?
Yeah.
17:11 Yohana, sikia vile Biblia inakwambia. Hiyo ndio makosa tatu tu ya Katoliki. Hii mkiwachilia mnakuwa watu wazuri, lakini mkiendelea kushikilia hii hamtakuwa watu wazuri. Hata Protestant walitoka kwenyu kwa sababu ya masanamu.
17:13,
Walisema hatuwezi abudu sanamu, na nyinyi mnaabudu. Na mnaipigia magoti, mnaomba, mnafanya vituko nayo. Hiyo ni makosa kubwa, mnamkosea Mungu.
17:13, 11.
17:11.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Baba Mtakatifu.
Mpe. Yesu anaomba maombi haya, anasema naja kwako nani? Baba.
Takatifu.
Kumbe Baba Mtakatifu ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Na ukimwita ule yako pale Vatican Baba Mtakatifu, inamaanisha unamuita nani? Mungu. Muona makosa hiyo? Wewe unaposema huyu ni Baba Mtakatifu, kwa lugha nyingine unasema huyu ni Mungu. Na nyinyi hiyo ndio makosa mnafanya kubwa. Kwanza kuita ule Baba Mtakatifu, hiyo ni title ya Mungu, bi maana title ya Mungu ni kumaanisha ule Mungu. Pili, kuabudu na kuweka masanamu kanisani makosa, Mungu amekataa. Tatu, kunywa divai. Kunywa divai utalewa, maneno ya Mungu inapita misi. Shanipata vizuri? Sasa kwa nini usikuwe Muislamu?
Kumaanisha kwamba usikunywa divai ni makosa.
Ndio. Ni Mungu amesema, sio kumaanisha kwamba Mungu ndio anasema usinywe divai wala kileo chochote. Kwa hiyo Biblia yako sakramenti ni mkate.
Na sacrament
Mkate inatengezewa hapa. Kuna mkate inaitwaje? Unajua kampuni ya mkate hapa? Mkate gani mnakula asubuhi inaitwa nini?
Superloaf.
Superloaf yaweza tengeza mwili ya Yesu.
Hapana.
Ile mnakula ni Superloaf. Ikiwa hapa Superloaf breakfast, ikienda kanisani mwili wa Yesu. Rafiki yangu vipi? Hiyo ni makosa kwa sababu mnakula kitu ambacho hakipo. Haya, unasema hii mwili ya Yesu unakula. Kwani hiyo mwili ilikuwa kiasi gani? Miaka 2000 wa Kristo wote wakule isiishe. Naingia akili.
Nimekupata.
Ushanipata eh? Kwa hiyo hapa ndio makosa madogo madogo ambayo nyinyi mnafanya, lakini mkirekebisha hiyo, Wakatoliki watu wazuri na nawapenda, wanafanya miradi nyingi, wanasaidia watu hospitali na nini, lakini pamoja na hayo wako na makosa ambayo si ya kusameheka, kama hiyo kuita mwanadamu Mungu na ya kunywa divai kanisani na kuabudu masanamu. Hiyo ndio makosa kubwa ambayo mnayo.
Kumaanisha hiyo wakiweka hiyo ni sanamu ni vibaya.
Mungu amekubali sanamu, amekataa. Kwa Biblia yako. Hebu nisomee 5 ngapi? 21. Kutoka 21 ndio mzuri. Wewe sikia tu habari za sanamu, niambie kama Mungu anakubali au anakataa. Alafu dakika hii kwa swali, na kama kuna mtu anataka kusilimu, yuko tayari mtu yote kabla hatujaondoka?
Aye,
Yule amesikia mafundisho jana tangu asubuhi, sasa ameamua hapana, mimi sasa naamua kuwa Muislamu. Kabla hatujaondoka, kwa sababu nataka kuondoka. Yupo?
wakati ndio huu.
Wakati ndio sasa. Nani huyo anataka kuwa Muislamu? Yuko shehe wangu hapa kusilimisha. Nani huyo? Ndio huyu. Nikupita. Twende. 20.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Twende.
wala mfano wa kitu chochote
Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho chini ya dunia.
kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndio.
Usivisujudie kuvitumikia.
Wala mpatie huyo. Ni nani anaongea maneno hayo?
Mwenyezi Mungu.
Anasema usijifanyie nini? Sanamu.
Ya kuchonga.
Ehe. Na ile iko pale ndani ni ya kuchonga, si ya kuchonga?
Ya kuchonga.
Inaitwa nini?
Sanamu.
Sasa kwa hiyo mnafuata maamrisho ya Mungu, mnapinga.
Naona kama iko sawa.
Mnapinga eh?
Napinga wakati ule.
Wewe ukipinga maandiko ya Mungu mwisho unaenda wapi?
Sijakuelewa?
Kama utapinga mafundisho ya Mungu yoyote, siku ya mwisho atakupeleka wapi?
Ni kama jikoni.
Jikoni.
Ya.
Kwa hiyo wewe sasa hii unaenda wapi? Ujiandae kwenda wapi?
Hapana, siendi jikoni.
Wewe unaenda jikoni, wewe ndio utaenda kuwa chips ama kukuchoma. Unaitwa nani rafiki yangu?
Geoffrey.
Geoffrey.
Ya.
Huko utakuwa Geoffrey Choma. Ili usiende kule, wache hiyo imani kuwa Muislamu.
Sawa.
Nikusilimishe.
Kwa sahi.
Sema ashhadu
Aishadu an la ilaha.
an la ilaha, ndio hivyo unasilimu. Tuendelee. Weka kidole hivi. Tunakusilimisha saizi hizi. Wache hiyo imani ya kuabudu masanamu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul lahi.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Haya, turudie tena. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul lahi.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maneno hayo ishakuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani unasema?
Geoffrey.
Ungependa jina gani?
Aha.
Wacha mwalimu wangu akupatie hiyo jina yake, alafu akupatie nasaha mbili tatu. Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Huyu rafiki yangu amekaa sana. Utakuwa Muislamu sasa wewe? Acha mwalimu akupatie jina pamoja na nasaha mbili tatu.
Patia mic. Unaitwa nani?
Ile tulikuwa nayo iko wapi za jamia yenye imechorwa swala hapa?
Naitwa Daniel.
Daniel. Mashaallah. Leo tumepata Daudi mbili mwalimu.
Tulikuwa tunatumia.
Sawa. Utasema hii maneno ambayo kama nitakwambia, sawa sawa? Daniel. Mwalimu shika. Shika. Sema ashhadu
Ashhadu an
an. Shika kwa mkono mwingine, weka hii kitabu juu. Hiyo patia huyo kidogo akushikie. Ya, sema hivyo kidole, hiyo mkono. Hiyo mkono mwingine. Sema ashhadu an la ilaha, karibisha, illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah.
Ashhadu an
Ashhadu an
Sana.
la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Muhammad ni mtume wake, na Isa Yesu ni mtume wake.
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Muhammad ni mtume wake, na Isa Yesu ni mtume wake.
Wewe ni Muislamu. Sasa utakuja tu msikiti, alafu utakuja kukufundisha wewe vizuri sana inshallah. Sawa sawa? Sawa, karibu.
Jina.
Kwa hivyo kwa haya machache, jina utaitwa Daudi, utaitwa Daudi.
Jina.
Hautabadilisha jina yako, utaitwa Daudi kuanzia leo. Sawa sawa? Kula mahindi yako, utaoga, uvae, ukuje msikiti. Hakuna shida, utakuja tu msikiti alafu nitakufundisha vizuri. Naam. Naam.
Nitawapata wapi?
Msikiti nyuma. Kwa hivyo anytime ukuje pale. Sawa sawa? Karibu sana. Hata sasa unaweza enda tu msikiti uniongoje huko. Jina ni Daudi, ataitwa Daudi. Ataitwa Daud Kwa hivyo jina yake ni Daud. Thank you very much for your time. Wale tulikuwa pamoja wote ambao wamejadiliana na sisi, wale ambao kwamba wamesilimu na wale watakao, brother, kitabu ya Kiswahili ya Quran nitakutafutia. Sasa utakuja misikiti kila wakati, tupatane baada ya wiki 2, ukishika vizuri sana umesali sawa sawa na kupatia kitabu ya Kiswahili ya Quran. Sawa sawa? Karibu sana. Kwa hivyo wote tumeshukuru sana. Tunashukuru watu ya Kilgoris, tunashukuru wale watu ambao kama wameshirikiana na sisi, tunashukuru walimu wetu, tunashukuru waliotusikiliza hapa, wale wamekaa kwa duka yao wametusikiliza, wale wametembea barabarani wametusikiliza, wamama wamekaa wanauza machakula yao wanatusikiliza, wale vijana ambao kama wamejaa hapa kutusikiliza, na pamoja na wale walituidhinisha tuweze kutoa mawaidha ya amani, na walimu wetu ambao kwamba hawakasiriki wanatoa mawaidha kwa amani, na wale watu ambao kwamba wao pia wanajadiliana na sisi, ambao wao pia wanahubiri na wanaongea kwa amani. Tumesema asanteni sana, Mungu awabariki. Kitu ambaye tunawahakikishia, kesho ndio siku ya mwisho. Kesho ndio inaweza kuwa siku ya mwisho kama hatutakuwa Jumamosi. Kwa hivyo tunasema asanteni wote wale ambao kwamba wamekuwa hapa na sisi, na kesho tukuje kwa wingi sana, na wale waliokuwa wanaweza kuwa na swali yoyote pia wakuje. Uislamu ni dini ya amani, ni dini ambayo kwamba hata watu wanasema kwamba tunafuga majini, lakini jini hata inatuogopa, sababu tunamwabudu Mungu peke yake. Tunamwabudu Mungu peke yake, na mtu kama ako katika njia ya Mwenyezi Mungu, hata mtu muhasidi, mtu macho mbaya, mtu ambaye ako na nia mbaya hawezi simama mbele yake, sababu kuna power Mwenyezi Mungu amekupatia, unapigana na hawa mashetani yote. Kwa hivyo karibuni katika misikiti, karibu tuombe pamoja, tuombe Mungu moja. Kwa hivyo sote tumeshukuru kwa kutusikiliza kwa amani. Mungu awapatie maisha mema, Mungu awapatie afya, Mungu awapatie biashara nzuri yenye baraka. Asanteni kwa kila kitu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Takbir!